Umoja wa Balozi wa Usalama Barabarani kutoka Umoja wa Mataifa, ndugu Jean Todt, ambayo vile ni president wa FIA, wamesema katika lengo lao katika miaka 10 ijazo mpaka 2030 ajali zinatakiwa zipunguzwe kwa asilimia 50. Sasa hivi kuna vifo kila siku 3500 watu wanafariki duniani, ambayo ni wastani milioni 1.4 kwa mwaka, ambayo ni kubwa kweli, na hiyo tunaweza tukafanya juhudi sisi wote tukapunguza ajali kama hiyo. Kuna asilimia 85 ya ajali zinazokinga. Sisi wenyewe tunapuuza hiyo alama za barabarani na tunaendesha pikipiki hovyo. Nimeona juzi juzi hapa afari mvua kulinyesha mvua kubwa, walipakia watu 6 katika pikipiki moja. 6 nimehesabu na sio uongo. Sasa hiyo kama mnasaidia watu kubeba abiria, sio kubeba mishkaki. Tunataka mpunguzeni hiyo. Alafu kuvaa kofia ngumu hapa tumeweka sample. Hiyo ina vile vile inaleta hewa nzuri katika kichwa, ili wakati wa joto isiwe mnaharibiwa, akili zao zinakuwa mbaya wakati unaendesha pikipiki. Vile vile ningeomba serikali sasa hivi itoe adhabu kali kabisa kwa bodaboda, maanake usipopata adhabu huwezi kunyoshwa kama unatakiwa kuendesha pikipiki. Tunaona ya nafikiri mzee yuko hapa nani, traffic commander of traffic taifa ndugu Albert, ambaye nimeongea naye na tumekuwa na mawazo moja nyingine ambaye mimi naona ni nzuri sana. Unajua askari wanashindwa kudhibiti wa bodaboda wakati wanaendesha kasi ya mbio au wanavunja sheria. Tunapenda serikali itoe number plate ndogo nyuma na chini ya number plate ya sasa hivi, ionyeshe kama moja kwa mfano ya Temeke, namba 2 3 4 5 endelee, inaonyesha mtu mwendeshaji bodaboda ni nani. Kwa hiyo hata usiku dhambi ikitokea inasaidia kukamata mtu ametoka Temeke amekuja kufanya nini huku Ilala, kitu kama hiyo.
Katika siku za nyuma AAT na FIA walifundisha bodaboda 5,000 bure, walikuwa wanaendesha bodaboda hao bila leseni. Sisi tulishirikiana na polisi kitengo ya elimu na legal department, tulifundisha 1,000 5,000 bodaboda bure, walipata hao leseni na polisi walichukua test yao na walichukua leseni yao. So sisi tumefundisha bodaboda 5,000 bure, na labda wapo wengine wapo hapo. Mpaka jana najua mtoto wakati anakuwa kubwa, wakati mimi nilikuwa Pepsi mkurugenzi, tulikuwa tunafanya mashindano katika shule. Ile mtoto anakwenda nyumbani, baba anauliza anataka kununua nini, anasema Pepsi. So tunaanza shuleni programs ya kila aina, ile inaingia katika kichwani yao. Hapo pia sisi tumefundisha walimu 2500 Dar es Salaam, shule 123 mambo ya road safety. Tumeipa vifaa za kila aina hao shuleni, ili hao baadaye wafundishe watoto, so watoto wanaelewa mambo ya road safety.
Madereva hawa wamepata mafunzo juu ya udereva wa kujihami, namna ya kukabiliana na moto na huduma ya kwanza. Pia tunatambua kwamba AAT imeweza kutoa elimu kwa walimu wapatao 2565 wa shule mbalimbali za jijini Dar es Salaam juu ya alama za usalama barabarani, lengo ikiwa ni kwamba elimu hiyo baadaye walimu hao waisambaze kwa wanafunzi wao na watu wengine. AAT imeweza kuweka alama zenye kuashiria punguza mwendo za vivuko vya watembea kwa miguu, yaani zebra crossing, katika baadhi ya shule ili kupunguza ajali za barabarani.